Friends.
Tuwaitia watu wengine marafiki.
Not now God comes the second priority.
Mungu anakuwa ni sehemu ya pili, hawezi kujitokeza kwa ajili yako.
He will not come out. It happened one day
Ilifanyika siku moja wakati Sarai
when Sarai, she was still called Sarai before she became Sarah.
alikuwa bado anaitwa Sarai kabla hajabadilishwa jina kuitwa Sara.
She was barren.
Alikuwa ni tasa, hakuwa na watoto, hata mtoto mmoja.
She had no children, even a child. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
And now they were growing in age.
Na hivyo kwamba walikuwa wamekuwa sana katika umri, naye Abrahamu
Now Abraham had reached the promised land, the land that God had told him to take.
alikuwa amefika katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwagiza akaichukue.
Remember, he came from Ur
Kumbuka alitoka katika taifa la Uri
and he went to Canaan.
na akaenda Kanani.
He had stayed there 10 years
Alikuwa amekaa kule miaka 10 baada ya Mungu kumwita.
after God calling him. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
And when he reached there, the Bible says they didn't get a child for 10 years which they were in Canaan.
Wakati alipofika Kanani, Biblia inasema hawakuweza kupata mtoto kwa miaka 10 waliokuwa katika Kanani.
And Sarai told Abraham,
Na mkewe Sarai akamwambia Abrahamu, mume wangu, naona tunakuwa wazee.
"My husband, you see we are growing old." When you read up here from chapter 15, the last verses,
Kisoma hapo juu sura ya 15 ile mistari yake ya mwisho,
you find Abraham is asking God questions.
unapata Abrahamu anamuuliza Mungu maswali.
He's telling him, "How are you going to prosper me?
Abrahamu anamuuliza Mungu, je, utanifanikisha vipi?
And even I don't have a child in my house.
Na mimi sina hata mtoto katika nyumba yangu.
Who is going to inherit my things after I die?
Je, ni nani atakayeniridhia baada ya mimi kufa?
My servants are going to be my heirs.
Watumishi wangu ndio watakao nirithi.
How can you tell me you're going to prosper me?"
Je, unaniambia utanifanikisha itakuwaje?
Maybe
Labda
Sarah was hearing somewhere
Sarai alikuwa anasikiliza wakati Abrahamu alikuwa anamuuliza Mungu maswali.
when this man is complaining. And when, you know, sometimes a man can pretend
Unajua wakati mwingi wanaume wanaweza kuigiza ya kwamba hana hisia zozote, lakini ana hizo hisia.
as if he doesn't feel it, but actually he's feeling it. Now, the wife being the one to carry the baby in the womb,
Bibi akiwa ndiye anahitajika kubeba mtoto tumboni, akaona kwamba hawezi, na akamwambia mumewe, niko na mtumishi wangu mahali hapa.
she saw that I'm unable. And she told the husband, "I have a servant here." Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
She was an Egyptian servant.
Alikuwa mfanyikazi ambaye ni Mmisri, alikuwa anaitwa Hagar.
She's called Hagar. And Sarai told Abraham, "Enter and be with her so that she can give us a child."
Sarai akamwambia Abrahamu, itabidi umchukue mfanyikazi wangu uwe naye ili kwamba akaweze kutuzalia mwana.
And Sarai herself
Na Sarai yeye mwenyewe akachukua mtumishi akampatia mumewe Abrahamu.
took the servant and gave her to Abraham. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says the servant was pregnant.
Biblia inasema yule mjakazi akapokea ujauzito.
She conceived.
Aliweza kupokea ujauzito.
After conceiving, and she knew I'm now pregnant,
Baada ya kupokea ujauzito na akajua kwamba sasa nina ujauzito, akaanza kumdharau yule Sarai, sababu alitambua kwamba yeye hana manufaa pale nyumbani, yeye anakaa tu pale nyumbani.
she began despising Sarai because she knew she's useless in the home. She's doing nothing in the house. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read verse 5.
Wacha tusome mstari wa 5.
Then Sarai said to Abraham,
Sarai akamwambia Abrahamu,
"My wrong be upon you. I gave my maid unto your embrace. And when she saw that she had conceived, I became a despise in her eye. Then the Lord judged between you and me."
Ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani kwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
So Abraham said to Sarai, "Indeed, your maid is in your hand. Do her as you please." And when Sarai dwelt harshly with her, she fled from the presence.
Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lolote jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Now this woman had forgotten that she's a servant in the home.
Huyu mwanamke amesahau kwamba yeye ni mjakazi pale nyumbani.
However much now she's pregnant of the boss.
Licha ya kuwa yeye anajiona amebeba Mimba.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm not going to explain this.
Siwezi kueleza hayo.
I'm just passing here. I'm going somewhere.
Anapitia tu, anaelekea mahali.
Now this lady,
Wakati huyu bibi
Sarai went to Abraham and told him, you see, since I gave you my servant, see what she's doing to me.
Sarai akamwendea Abrahamu akamwambia, angalia, tangu nilipokupa mjakazi wangu, angalia ni nini anachonifanyia.
And Abraham said to Sarai, she's your servant.
Abrahamu akamwambia Sarai, huyo ni mtumishi wako, fanya lolote upendalo.
Do what you wish to do to her. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Sarai also became harsh on her.
Sarai akawa na hasira kali sana juu ya yule mjakazi.
The solution was, let me run away.
Suluhisho ikawa kwamba wacha nitoweke.
So Hagar ran away from Sarai.
Hagar akakimbia mbele ya Sarai na akafikiria
And she thought, sometimes it's for her to bring her back, okay? So
ya mwanamke huyo alipokimbia alifikiria kwamba wataenda kumrudisha wamlete.
she thought people are going to follow her and tell her, please, sorry, come back home.
Alidhania kwamba watamfuatilia na waweze kumsihi akarejee nyumbani.
Now Hagar went
Hagar aliweza kwenda na akaingia kule nyikani.
and entered the wilderness. She was trying to go back to Egypt. According, when you read it where she was, she was trying to go back to her motherland.
Ukisoma mahali ambapo alipokuwa inaonyesha kwamba alikuwa anataka kurudi katika Misri.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in verse number 8,
Biblia inasema katika ule mstari wa 8,
and he said, let us read verse 7. And the angel of the Lord found her by a spring of water in the wilderness,
malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa,
by the spring on the way to Shur.
chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri.
And he said, Hagar,
Na akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi?
Sarai's maid, where have you come from? And where are you going? And she said, I am fleeing from the presence of my mistress Sarai.
Kanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
The angel of the Lord said to her,
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako
return your mistress and submit yourself under her hand.
ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Then the angel of the Lord said to her,
Malaika wa Bwana akamwambia,
I will multiply your descendants exceedingly,
hakika nitauzidisha uzao wako,
so that they shall not be counted for multitude.
wala hautahesabika kwa jinsi utakavyo mwingi.
And the angel of the Lord said to her,
Malaika wa Bwana akamwambia,
behold, you are with a child, and you shall bear a son.
tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume,
And you shall call his name Ishmael,
nawe utamwita jina lake Ishmaeli,
because the Lord has heard your affliction.
maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
He said, he shall be a wild man.
Akasema atakuwa mtu wa nyikani,
His hand shall be against every man,
naye mkono wake utakuwa juu ya watu wote,
and every man's hand against him.
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake,
And he shall dwell in the presence of all his brethren.
naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Then she called the name of the Lord who spoke to her.
Aliita jina la Bwana aliyesema naye,
You are the God who sees.
wewe u Mungu uonaye.
For she said,
Kwani alisema,
have I also here seen him who sees me?
hata hapa nimemwona yeye anionaye.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
In order for Hagar to see God,
Ili kwamba Hajiri aweze kumwona Mungu,
we don't want to look at the negative part of Hagar in this portion of scripture.
tutaki kuangalia sehemu iliyo kinyume ya Hajiri katika mafundisho haya.
I want to look at the positive part of Hagar in this scripture.
Nataka kuangalia sehemu ambayo ni bora katika maisha ya Hajiri katika mafundisho haya.
She understood that people are now harsh on me.
Alielewa kwamba watu sasa wamekuwa wakali kwangu.
Nobody can help me among these people.
Hakuna mtu miongoni mwa hawa atakayenisaidia.
Even the husband whom I conceived with,
Hata yule mume ambaye niliweza kubeba ujauzito wake
he has left me alone.
ameniacha peke yangu.
Because no defense that Abraham gave on behalf of Hagar.
Sababu Abrahamu hakuzuia, hakutoa ulinzi wowote dhidi ya Hajiri.
He just told Is your servant, do to her whatever wishes, whatever you will to do.
Abrahamu alimwambia Sarai, huyo ni mjakazi wako, mfanyie yale atakayopenda.
What Hagar did,
Kile ambacho Hajira alifanya, weza kukimbia
he ran away and went in the wilderness
na akaenda jangwani na akaketi chini.
and sat down. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says she began crying because there was no help from all corners of the world.
Jinsi Biblia inavyosema, alianza kulia sababu hakukuwa na msaada mahali popote,
Nobody was standing for her.
hakuna mtu aliyesimama naye.
The husband had left her.
Huyo mume wake alikuwa amemwacha,
The maid, the master who brought her from Egypt left her.
yule mkuu wake aliyekuwa amemwajiri amemwacha, na sasa ako jangwani na ujauzito.
And now she's in the wilderness with the pregnancy. What Hagar did,
Kile ambacho Hajiri alifanya, alianza kulia.
she began crying. To who?
Kwa nani?
Who is in the wilderness?
Nani ako jangwani?
Who is comforting her in the wilderness?
Nani anamtuliza pale jangwani?
Nobody comforting Hagar in the wilderness.
Hakuna mtu anayemtuliza pale jangwani.
She's alone in the place of no people.
Ako peke yake katika sehemu isiyo na watu,
The place nowhere that you can find it.
mahali ambapo huwezi kuona vizuri.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes we need to change our lives
Wakati fulani tunatakana kubadilisha maisha yetu
and keep our lives in a place where we can talk to God alone.
na kuweka maisha yetu mahali ambapo tunaweza kuzungumza na Mungu peke yake.
Have you ever been in a situation whereby nobody is helping you?
Je, umewahi kuwa katika hali ambayo hakuna yeyote anayekusaidia?
Nobody is standing for you.
Hakuna mtu ambaye anasimama na wewe.
When you check, your friends are not there.
Wakati unaangalia marafiki zako hawako,
When you check, your brothers and sisters are not there.
unaangalia ndugu zako hawapati, hata mamako mzazi anaweza kukukimbia akakuacha, hata baba yako anaweza kuacha ama alikufa.
Even your mother, they have left you alone. Even your dad may have gone, maybe he has died. Hear the situation of Hagar today.
Hapa hali ya Hajira ilikuwa hivyo.
She's a maid
Yeye ni mjakazi katika nchi ya ugeni,
in a foreign country. And people whom she knew in that country left her alone.
watu aliowajua katika ile taifa wakamwacha pekee.
Nobody chased her.
Hakuna mtu aliyemfukuza.
Put that in mind.
Weka hilo katika mawazo yako.
But she ran away according to the situation she was going through.
Lakini alikimbia kulingana na hali jinsi ilivyokuwa.
The Bible says, when she continued crying,
Biblia inasema wakati alipoendelea kulia, kulia, alipozidi kulia,
crying, crying, God heard the voice
Mungu alisikia sauti ile na akamtuma malaika, na malaika akamwambia, tafadhali,
and sent the angel. And the angel told her, please, God in heaven has heard your cries.
Mungu aliye mbinguni amekisikia kilio chako.
I'm here to tell you, go back to your master.
Niko mahali hapa kukwambia rudi kwa Bwana wako,
And I'm going to multiply. Your child is going to be a son is going to multiply you.
na ninaenda kuzidisha uzao wa tumbo lako.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
By the way, this is one
Mtoto wa Hajira
whose descendants are the Arabs, those people who are Muslims, Arabs, those ones are descendants of Ishmael.
Ishmaelia ndio baba ya Waarabu.
Now I want to tell you this.
Nataka kukwambia hivi, Hajiri alilia.
Hagar cried. To who? Nobody.
Kwa nani? Hakuna.
But God was there.
Lakini Mungu alikuwa pale.
The Bible doesn't show me that she cried to God.
Biblia haionyeshi kwamba alilia Mungu, hajaona ikiwa imeandikwa.
And I'm not seeing it here. That when she was crying, she was calling God. Uh-uh.
Yeye alikuwa analia tu, alikuwa analia tu kilio kulingana na hali ambayo alikuwa anapitia, na Mungu akakuja kwa ajili yake.
It was crying according to the situation she's going through. And God came out for her. That one means that God is everywhere.
Hiyo inamaanisha Mungu yuko kila mahali.
God sees our situations.
Mungu anaangalia hali zetu,
Even when you are under the bed, God is there.
hata kama uko chini ya mvunguni wa kitanda, Mungu anapatikana pale.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
The angel came and told her, don't worry, Hagar.
Malaika wa Mungu alikuja akamwambia, usifadhaike Hajiri, Mungu wetu amekisikia kilio chako, amesikia kilio chako.
Our God has heard your voice. He has heard your cry. Stand up.
Simama, enenda ukarudi.
Go back. But before you go, know that you are carrying a boy.
Kabla kwenda, hakikisha kwamba ajua kwamba unambeba mtoto wa kiume, na yule mtoto ni taifa ambalo ni kubwa.
And that boy is a big nation. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm going to multiply him.
Naenda kuongeza uzao wake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, Hagar
Biblia inasema Kumuita jina yule mtoto kama Mungu.
He named the angel God.
Alimuita yule malaika Mungu.
The Bible says she gave this name to the Lord who spoke to her.
Biblia inasema alimpatia jina yule ya Mungu yule ambaye alizungumza kwake.
You are the God who sees me.
Wewe ni Mungu ambaye unaona.
God sees us.
Mungu anatuona.
The eye of the Lord is very big,
Macho ya Mungu ni makubwa sana,
and it is on the righteous.
na nayo yako kwa watakatifu.
He sees his children.
Anasema watoto wake wakati wa kulia anawaona,
In times of Christ, he sees you. In times of joy, he sees you.
wakati wa furaha anakutazama,
In times when you are hated by people, he sees you. In times of sickness, he sees you.
wakati wa magonjwa Mungu anakuona.
Hagar didn't have any help from anyone.
Hagar hakuwa na msaada wowote kutoka kwa mtu yeyote yule,
But all the help came from God.
ilitoka tu kwa Mungu msaada wake.
The Bible says she said,
Biblia inasema akasema,
"I have now seen the one who sees me."
na sasa nimemwona yule anayeniona.
Let me tell you, your friends may not see you
Wacha nikwambie, marafiki zako wanaweza kosa kukuona wakati uko katika matatizo.
when you are in trouble. Even you may call them and they say, "We are busy."
Unaweza kuwaita, kuwapigia simu wakakwambia wameshikika.
You may cry to your brother.
Unaweza kuwalilia nduguzo.
Let me tell you, the time I was in Kampala,
Wacha nikwambie, wakati mhubiri alipokuwa Kampala,
my brothers in Uganda think I'm very rich in Kenya.
ndugu zake kule Uganda wanawaza kwamba yeye ni tajiri sana huku Kenya.
Very rich. They know I have money because me, when I go home, I'm always smart.
Wanajua ana pesa. Wakati anaenda nyumbani kila wakati ameng'ara.
You find somebody is asking, "Hey, you are in another country, give us some money." I tell them, "No problem, wait for me."
You look like a mzungu when you go there.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
But they don't know how I live here.
Hawajui ni yapi mhubiri anapitia mahali hapa.
I've been in Kenya 5 years.
Amekuwa ako hapa Kenya miaka 5.
But nobody has ever sat down and said, "Let me go and see where our child is living."
Hakuna yeyote ambaye amekaa akafikiria aje aone mtoto wao anakaa wapi.
What does that mean?
Namaanisha nini?
They left you alone. You shughulikie.
Walikuacha peke yako ushughulike mwenyewe.
Plan for yourself. Praise God so much.
Jililie.
Hagar didn't have anyone to help.
Hajira hakuwa na yeyote wa kumsaidia, lakini Mungu alikuwa mahali pale.
But God was there. Me have never in Kenya suffered.
Mhubiri hapa Kenya hajataabika, sababu Mungu yu pamoja naye.
Because God is with me. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
God is with me.
Mungu yuko pamoja na mhubiri, hata muacha pekee.
He will never leave me alone. He promised that.
Yeye aliahidi hilo.
Let us read in the book of Psalms.
Wacha tusome katika kitabu cha Zaburi.
There are some scriptures I want to check there.
Kuna maandiko ambayo nataka kuangalia mahali pale.
Psalms chapter number 139.
Zaburi 139, Biblia inasema,
The Bible says, You have searched me, Lord, and you know me.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
God in heaven
Mungu aliye mbinguni
knows you 100%.
anakujua vyema vyema sana.
You know when I sit and when I rise.
Unajua wakati ambapo ninaketi na wakati ambapo ninainuka.
That is verse number 2.
Hiyo ni mstari wa pili.
You know when I sit and when I rise.
Wewe unajua kukaa kwangu, kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
You perceive my thoughts from afar.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
God in heaven, He knows when you wake up in the morning
Mungu aliye mbinguni, najua unapoamka asubuhi kutoka, anaandamana na wewe.
to go, and He goes with you. And He knows when you come back home,
Anajua pia wakati unaporudi nyumbani na analala na wewe.
and He sleeps with you. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
He perceives
Yeye ana ule uwezo haya kutambua mawazo yako, yale ambayo unayoyafikiria kabla hata hujawazia.
your thoughts before even you think. Before even you think, He knows what you're going to think next.
Anajua utawaza yapi.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Even when you are thinking God has left me, he knew if time back at that, you are going to think God has left me.
That's what I
Wakati ambapo unafikiria kwamba Mungu ameniacha, yeye anajua utafikiria, utakuwa na hayo mawazo.
The person who doesn't know our heart, our thinking is the devil.
Mtu ambaye hajui mawazo yetu na mioyo yetu ni shetani.
He has not that power.
Yeye hana uwezo ule.
He grabs what you speak.
Yeye anachukua tu yale maneno unayosema.
He uses that what you speak.
Yeye anatumia maneno unayosema.
Do you speak what you have not thought about?
Je, unaongea jambo ambalo hujalifikiria?
No. Even when it is a joke, you think a joke, you think about that words of joking.
Hata kama ni mzaha, unakuwa umelifikiria alafu unalizungumza.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
He grabs the word you're going to talk.
Anachukua maneno ambayo unaongea,
But God searches the heart.
lakini Mungu yeye anaangalia moyo.
He knows what you think.
Anajua ni yapi unayoyawaza.
David says, you know when I sit down
Daudi anasema, unajua wakati ambapo ninaketi na wakati ninaondoka.
and when I go.
Ila hakumuita Yesu, hakumuitia Mungu.
He didn't call on God. She was just crying
Yeye alikuwa analia tu kama mwanadamu, jinsi wanawake wengine wanavyolia wakati wamekasirishwa, wanalia, wanalia.
as other women can cry when they are annoyed. Cry, cry, cry. And God came from nowhere.
Mungu alikuja kutoka tu mahali popote pale na akamwambia, niko mahali hapa.
He told him, here, I'm here. Whatever we speak,
Lolote ambalo tunanena katika hali zote tunazozipitia, Mungu anaziangalia.
every situation we go through, God sees it. The Bible says, you design my going out.
Biblia inasema,
Verse number 3. You design my going out,
umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu,
my lying down. You are familiar with all my ways.
umeelewa njia zangu zote.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati nimejigonga, Mungu alikuwa anaangalia wapi? He knew.
Alijua utajigonga,
Because he is walking with you.
sababu anatembea na wewe.
Jana nilikuwa nalima hapa nikajikata. Alijua nitajikata. It's God.
Yeye ni Mungu.
And when you cry, even without mentioning him,
Wakati unalia hata kabla hujaliita jina lake,
he's here, he listening how you cry.
anasikia jinsi unavyolia.
You cry mentioning mama yangu kuja nisaidia. Baba yangu alikufa, hebu fufuko nisaidie. Baba yangu, mama yangu. You call all dead bodies.
Naita wafu
Because you are going through situation.
sababu kuna hali ambazo unazozipitia, lakini Mungu anakusikia.
But God is hearing. Hagar was calling
Hajira alikuwa anaita kwa mtu asiyepo,
to nobody. She cried to nobody.
alilia bila pasipo ya mtu pale.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Always be in a place.
Kila wakati kuwa katika sehemu wapo unataka Mungu akusikie na akaweze kukutendea,
If you want God to hear you and to work for you, turn your eyes from people.
geuza macho yako yasiwaelekee watu, mtazame Mungu.
Look unto God. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says that this woman called who?
Biblia inasema
Hannah came.
Hana aliweza kuja,
She got a priest in the church.
alipata kuhani pale kanisani,
She passed the priest as if she's not seeing him.
akampita yule kuhani kana kwamba hamuoni.
She went in a place where she can talk alone.
Kaenda katika sehemu ya kanisa mahali ambapo anaweza ongea peke yake.
The Bible says she could talk,
Biblia inasema alikuwa anaweza kuongea, hausikii yale matamshi,
but you don't hear the words. But the tears.
lakini machozi yanadondoka,
Ooh, kama tamu.
machozi yanamtiririka.
But she's talking, you don't hear what she's talking, but the tears are coming out.
Mdomo wake unaonyesha kuna maneno anasema, lakini hauwezi sikia yale matamshi.
Have you ever been that like that?
Je, umewahi kuwa katika hali hiyo?
Have you ever seen somebody who is crying like that?
Umewahi kuona mtu ambaye analia kwa jinsi ya namna ile?
Hey, just akifanya tu hivi, kufungua kama tamu.
Naona tu ishara na machozi yanadondoka.
That's how Hannah was.
Hivyo ndivyo Hana alivyokuwa.
She didn't cry to Eli the priest.
Hakumlilia yule kuhani ambaye ni Eli,
She didn't cry to anybody.
hakumlilia yeyote yule.
Even that the Bible said they were eating in Shiloh.
Biblia inasema walikuwa wanakula pale Shilo, na yeye akajitoa
And she left. After her rival began saying, hey, for you don't produce. Now I produce 15.
baada ya mkewe mwenza kuanza kumkejeli.
What? You speak what? She got annoyed.
Aliweza kukasirika sana na aliweza kuwa na uchungu moyoni mwake.
And she was grieved in the heart. What she did, she stood from food and she went in the church.
Kile alichofanya, alisimama akakiacha chakula na akaingia hekaluni.
But before she used to tell the husband, I need a
Kabla ya pale alikuwa anamwambia mumewe, nataka mtoto.
She goes to pray, but when she comes back, I need a child.
Naenda kuomba, lakini anarudi anamwambia mumewe, nataka mtoto.
I need a child. Turn your eyes from people.
Geuza macho yako yasiyoelekee watu.
This is a good example of Hagar.
Huu ni mfano mzuri ambao Hajira anatupatia.
She thought they will come and look for her.
Alidhania kwamba watamfuata wamtafute,
All of a sudden she realizes, oh, kumbe all these people are just doing their own business.
na alitambua kwamba kumbe hawa watu wameniacha kabisa, na akaanza kulia katika sehemu ambayo ni ya jangwa.
And she began crying. In the place where nobody can comfort her. Nobody comforts her.
Hakuna mtu ambaye angeweza kumtuliza,
But because God searches the heart,
sababu Mungu anaangalia mioyo,
He knows when you wake up in the morning,
anajua unapoamka asubuhi.
He was near where Hagar was.
Alikuwa karibu mahali ambapo Hajira alikuwa.
Where can I go?
Je, niende wapi?
Verse number 4, the Bible says, before a word is on my tongue, it completely.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Eh? Before the word comes in your mouth,
Kabla ya maneno kutoka katika kinywa chako ili ukaweze kuyazungumza,
to speak it out, God knew what you're going to say.
Mungu alijua yale ambayo unaenda kusema.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Where can I go from your spirit?
Je, nitaenda wapi nikimbie roho yako?
Where can I flee from your presence?
Je, nitaenda wapi nikimbie uwepo wako?
What am I trying to say is what?
Kile ambacho mhubiri anajaribu kusema ni nini?
Jesus was.
Yesu Kristo alikuwako, Yesu Kristo yuko, na Yesu Kristo atakuwepo.
Jesus is. And Jesus will be. Jesus is the helper.
Yesu Kristo ni msaidizi.
Jesus never wants a man to suffer.
Yesu hataki mwanadamu aweze kuteseka.
I'm sorry. But God
Pole sana. Mungu
sometimes wants people to suffer.
wakati fulani anaweza kuruhusu watu wakateseke,
But Jesus never wants anyone to suffer.
lakini Yesu Kristo hakumtaka mtu yeyote akaweze kutaabika.
Someone asked a question, is Jesus another one and God another one? No, they are the same.
Mtu akauliza swali, Yesu ako kivyake, Mungu ako kivyake?
But Jesus, as a man who came to save people, never wants someone to suffer.
Yesu Kristo kama yule mwanadamu ambaye alikuja amwokoe mwanadamu, hakutaka mtu yeyote akaweze kuteseka.
He saves people from problems.
Yeye anawaokoa watu kutokana na matatizo yao, hata kama wewe ndio hilo tatizo, hajalishi na hilo.
Even when you are the problem, he doesn't care about that. Hagar was the problem.
Hajiri yeye ndiye alikuwa tatizo.
The other told her, you go, produce for us, no problem.
Alimwambia, wewe tuzalie, hakuna shida.
After conceiving, she now sees this one as a useless puppet in the home.
Baada ya kupata ule ujauzito, akaanza kumpuuza yule ambaye ni mkuu wake, na yeye ndio mwenye boma.
She becomes a worker. And she's the owner of the husband. She said, she's like, wash your plates. Ah, naona, angalia. You see, I'm pregnant.
Nimebebana.
I cannot wash plates.
Nina mjamzito.
You who is not, please wash.
Osha.
Maybe I'll be walking, going for water. And Teresa, ataamka.
Nenda.
Tumbo ya mzee tatoka. Praise God. Hagar became very rude in the home,
Hajiri alipata kiburi kikubwa sana.
forgetting that she's a servant in the house.
Kasahau kwamba yeye tu ni mjakazi pale nyumbani.
I said, I don't want to look at the negative part of Hagar.
Alisema hataki kuangalia sehemu ambazo hazifai kwa Hajiri.
But Jesus was there when Hagar was crying.
Lakini Yesu Kristo alikuwa pale wakati ambapo alikuwa analia.
He didn't want to know what she was doing in the home.
Hakutaka kujua kile alichokuwa akifanya nyumbani.
You know, any angel which came before in the Old Testament,
Malaika yoyote ambaye alikuja katika Agano la Kale
it was Jesus.
ilikuwa ni Yesu Kristo.
Jesus used to appear pre-incarnation. He came like an angel to save people from such kinds of problems.
Yesu alikuwa anakuja kwa mfano ya malaika kuweza kuwaokoa watu kwa matatizo yao.
He told her, don't worry, get up.
Alimwambia, usijali, inuka.
The advice I give you, go back and wash plates as used to wash.
Shauri ninaokupa, enda ukaoshe, enda ukatii jinsi ambavyo ulikuwa unaosha sahani.
Go back and sit under her hands and do the way you used to do.
Enda na ukanyenyekee jinsi ambavyo ulikuwa unahudumu.
Most of the Christians, when we are okay,
Wakati mwingi wa Kristo, wakati tuko sawa,
God has blessed you a little bit.
Mungu Barikia kiasi kidogo, unasahau.
You forget. And when you forget, I was talking to one of my boys yesterday.
Wakati unasahau, mhubiri alikuwa anazungumza na mmoja wa vijana wake siku ya jana, akamwambia,
I told him, even another one came to me in the morning. I told him that the problem we have as Christians is one.
hata mwingine akakuja, shida tuliyo nayo kama Wakristo ni moja.
Eh? Do you know non-believers?
Unajua wasio waumini?
Do you know them?
Unawajua?
The devil has nothing to do with non-believers at all.
Shetani hana lolote la kufanya na wale wasioamini, hana mashtaka yoyote dhidi yao, tayari ni wake.
Has nothing already there. Has nothing to do with them. Because they know when someone gets money tayari atanunua pombe. Sio ni ya shetani. Automatic atanunua nini? Pombe. Hakuna kitu yoyote atafanya, hata anaweza kosa nunulia bibi yake nguo na anunue pombe. Ama yeye ndio atanunue mara. Anajua huyu ni wake. Shetani analenga nani? Who is looking at you?
Wewe ambaye uko mahali hapa, ambaye
The devil is looking at you.
shetani anakutazama
How? When today you are planting maize, not so?
vipi? Leo tunapanda mahindi katika majira haya,
Hey, you are planting maize. Some of you have businesses.
tuna kazini,
Some of you, you have work you are doing, maybe in the government or anywhere.
tuna kazi tunazifanya maserikalini.
Now, when you get your salary,
Wakati unapopata mshahara wako
20,000 shillings.
20,000 za Kenya,
Fungu la kumi ni pesa ngapi? 2,000. Okay? And when God who searches the heart checks in your heart
wakati Mungu aonaye mioyo anaangalia moyo wako,
and sees you don't have any intention to take 2,000 in the house of God as a tithe.
naona kwamba hauwezi kutoa hizo 2,000 kama fungu,
Because the Bible said he knows what we think even before we think it.
sababu Biblia inasema anajua mawazo yetu hata kabla ya kuyadhani.
He says Sami is having no intention of taking 2,000 in the house of God.
Namwona ndugu Samia hawezi kutoa shilingi 2,000 kwa nyumba ya Mungu.
Now, God removes his hand from that money.
Anatoa mkono wake juu ya zile fedha,
He takes off his protection from that money. Nothing is his there.
anatoa ulinzi wake juu ya zile pesa.
Now the devil, he was there standing, waiting
Shetani alikuwa pale kando anangojea Mungu atoe mkono wake.
for God to take the hand out of it. Just take the protection from that money.
Kitoa ule ulinzi,
And when the protection goes away,
wakati ule ulinzi unaondolewa, shetani sasa anakuja.
now the devil comes. He begins confusing this man. By the time you get the money, you have a problem. Like water.
Wakati kuna hizo pesa unapata matatizo ni kama maji.
Like water. Now the end of the day, we ask you, you got 20.
Mwisho wa siku
Where did you pass? Hata siwezi kuelezea. Nilipata pesa ati mama huku akagonjeka. Baba huku akapata shida. Huko tukafiwa na shantiwa akafiwa mtoto.
anti,
Sasa pesa yote nilipata hapa ilienda. Na pesa kuisha hivi, shida zinaisha. Tena unang'ang'ana mwezi naenda, mwezi naenda. Kufika tarehe 27 hapo wanaendelea kukulipa. Tena shida zikaanza. Unapata mshahara. But God is faithful.
Mungu ni mwaminifu, huwezi kulala njaa.
You cannot sleep hungry. Hey, you can buy your things in the house, small, small, small.
Unaweza nunua vitu na jibambabamba kidogo,
Hey, sasa unajifanya uko sawa, anakufa. You know you are fine.
naona uko sawa,
Hey, because in the house you have a TV, you have a fridge here.
na runinga
You are okay. It leaves you to buy that so that you cannot be badly off.
uko sawa,
Eh?
anakuachilia ununue hivyo,
But actually, you are badly off
lakini hali kwamba uko vibaya, sababu
because we fail to do what God wants us to do.
tumekosa kufanya kile ambacho Mungu anahitaji tufanye.
When Hagar conceived, she was like a boss in the home.
Wakati Hajiri alipata ujauzito akawa yeye ndiye kusema pale nyumbani.
Forgetting she has now gotten a chance of inheriting Abraham's material things.
Kasahau kwamba amepata nafasi ya kurithi vitu vya Abrahamu.
Now that I have a child, at least they will give me, if he has 10 acres, will give me 10. I also get 10.
Sasa niko na mtoto, kama ana ekari 50 nitapatako 10.
That's it. Christians forget.
Wakristo tunakuwa kama hao.
You come in the church, God give me work. When you give me a work, God for me, I've always been in your house.
Unakuja nyumbani pa Mungu, unaomba, unasema kila wakati nitakuwa nyumbani mwako.
I've been in your house. God says, oh, okay. He gives you.
Mungu anasema sawa, nakupatia.
After giving you work,
Baada ya kukupatia ile ajira,
it begins to be God.
inaanza kuwa Mungu wako ile kazi yako.
Hello, Sami? Uko Bible study? Ha, Pastor.
Niko job.
Nimepeleka mzigo mahali.
Sipika.
Praise God so much. We have always to remember where God picked us from.
Tunahitajika Mungu kukumbuka Mungu alitutoa wapi.
Where did God take you from?
Mungu alikutoa wapi?
You are a worker on the you are working for somebody.
Wewe unamfanyia mtu kazi, ulienda kutafuta kazi, nisaidie kazi tafadhali.
You went there looking for a job. Give me work, sir. They have given me job, you come at 9.
Wamekupatia kazi, sasa unakuja usiku sana.
You don't, when they tell you, say, si pia ufanye, si tunafanya kila wakati. Why you
Wakati wanakuuliza wanakuambia wewe fanya yako, sisi tunafanya sana kazi.
We have to know that God sees us.
Nahitajika kujua Mungu anatuangalia, anatujua, anajua mchungaji,
He knows you. He knows me. He knows what I go through. What happened to me, the next point will come.
anajua kile ambacho kitatukia muda ambao unakuja.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
He knows when I will die.
Anajua wakati ambapo hata siku ya kufa.
Amen. What you need to know
Kile unahitajika kujua, Mungu anakuona katika kila hali.
is that God sees you in every situation. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says the angel came
Biblia inasema malaika akakuja na akaweza kumtuliza.
and comforted her. Even you, you need to know that angel of the Lord is there.
Hata wewe unahitajika kujua kwamba malaika wa Mungu ako kwa ajili yako.
For us, we are Christians.
Sisi ambao ni Wakristo
We have Jesus in us.
tuna Yesu Kristo ndani yetu,
Amen. And there are things that Jesus wants you to do.
na kuna vitu ambavyo Yesu Kristo angependa ufanye
Just to do.
ili ukaweze kuvifanya.
Just to do them.
Usifanye zile vitu ambavyo Yesu Kristo anahitaji ufanye.
Amen. There are things which does not need prayers.
Kuna mambo ambayo hayahitaji maombi.
You disturb us for nothing. Pray for me. Pray for me.
Unatusumbua kwa bure, niombee, niombee.
Because if you don't do the principles of God,
Kama hufanyi yale masharti ya Mungu,
even when I carry these legs and put on your head and with the hands together with my head, hata nikifanya kama vile ilikuwa Elisha ama Elijah mwenye alilala kwa maiti hivi na akafanya hivi, mkono ikalala vizuri na hii ikalala vizuri na akalala. Ilikuwa Elijah. Hey. Na akaanza kuomba huyu mtoto arudie uhai. Even if we do like that, when you are not following the principles of God,
Kama hufati yale maagizo ya Mungu, kuna lolote.
we just tunaweka hewa kwa basket.
Tunafuliza hewa tu kwenye kikapu chenye mashimo.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Hagar came back to Sarah's home
Hajira aliweza kurudi nyumbani kwa Sarai
and she gave birth.
na akaweza kujifungua.
She went back to know that I'm a maid.
Alirudia mawazo yake kutambua kwamba yeye ni mjakazi tu.
What you need to know
Kile unachohitajika kujua
is that by the grace you are saved.
ni kwa neema tu uliokolewa.
Amen? By the grace
Kwa neema tu una ile kazi ambayo unayo unaifanya.
you have that job that you have. By the grace you have children.
Kwa neema tu una watoto.
There is a wife, my sister in Uganda, 10 years, she's crying every day, no child.
Kuna mama ambaye ni dada yake kule Uganda, miaka 10 hajapata hata mtoto.
For 10 good years in marriage.
Miaka 10 akiwa katika ndoa hana mtoto hata mmoja.
The man brought many, many wives and she is producing with them. For her, she's there, no child.
Mwanaume alioa wanawake wengine na wanazaa, na yeye yako.
See? Yeah? Wow. The grace of God, you have children.
Kwa neema tu ya Mungu na wale watoto ulio nao.
Don't call your children a problem.
Usiite watoto wako matatizo.
Wewe ulikuja kanisa letu, pastor, niko na shida. Shida gani? Watoto. Is children a problem?
Watoto wamegeuka kuwa tatizo.
They have reached a point of them be called problems in the home.
Watoto sasa pale nyumbani wanaitwa matatizo.
You are married.
Ni neema ya Mungu tu umeoleka.
Amen. Yes, by the grace you walk with two legs.
Kwa neema ya Mungu tu tembea kwa miguu yako miwili.
Have you ever reached town and find someone without amekatwa katiwa hapa hivi?
Je, umewahi enda kule mjini na ukaona mtu hana miguu yote miwili?
Anavalishwa box. Sasa anaanza kutembea na miguu na box na mikono. Have you ever seen that? And for you have two legs, you walk, you can even jump, and you can even use it to kick your wife.
Umewahi kuona hiyo? Wewe una miguu miwili, unaweza tembea, unaweza ruka, hata unatumia kupiga mke wako.
You can use those two legs to. Nakwambia niko na miguu miwili. Ingine imesimama, ingine na kiki. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Uko timamu, you are very fine. Don't forget
Sije ukasahau
what God has done for you.
yapi Mungu amekufanyia.
Hagar forgot.
Hajira aliweza kusahau, na ni malaika ambaye alimkumbusha
And it is the angel who reminded her. You don't forget.
usisahau.
Yes, you are pregnant, but you are a maid.
Ya hivyo una ujauzito, lakini wewe ni mjakazi.
Go back home.
Rudi nyumbani.
Do what she did. Let me show you. Verse number what? Verse number 7. Chapter 16. Chapter 16, verse number what? 7.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji.
Verse number 9. The Bible says, the angel of the Lord said to her, return to your mistress
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako
and submit yourself under her hand.
ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Amen. Go back.
Rudi aweze kutumika.
Be a servant. If she tells you, carry me, when you are pregnant, carry me.
Nikwambia nibebe, hata kama una ujauzito beba,
Just carry her. Don't mind about your pregnancy because it is, in her eyes, it is useless.
jalishwe na ujauzito wako. Kwa macho yake yeye haifai.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us not forget
Wacha tusiwe wenye kusahau wakati Mungu anatuinua kutoka sehemu nyingine hadi kiwango kingine, usije ukasahau.
when God lifts us to a certain level, never forget. I always tell you,
Kila wakati mhubiri anawaambia,
even when I'll buy V8 17 and I park this compound, all of them are for Hope.
hata kama atanunua magari ya kifahari 17 yaweke katika hii sehemu,
You'll get me as Hope.
utampata tu akiwa jinsi alivyo.
Me, me, me. The same me.
Utampata tu yeye jinsi alivyo, hawezi kubadilika.
Because this is not how I came to Kenya.
Sababu sio hivi alikuja katika taifa la Kenya, amebadilika.
I have changed. And those who knew me the time I entered here, they still know me the same way I was. That's how I am.
Na wale walimuona akija Kenya wakati huo, hivyo ndivyo alivyo saizi.
Amen?
Hajabadilisha starehe zake.
Me, I am me.
Yeye ni yeye.
You don't get me with the bodyguards 15 that we are zingira huku, zingira huku. Because I'm not a criminal. Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
So, God sees you.
Mungu anakuona, anakujua.
He knows you. Cry to him.
Lilie yeye,
He will answer your prayers.
atajibu maombi yako, atakutenda mema.
He will do you good. Don't forget like Hagar forgetting where she came from.
Usisahau, usije ukawa kama Hajira ukasahau umetoka wapi.
Amen? Don't forget.
Usisahau
Because whatever that God has given you,
lolote lile ambalo Mungu amekupatia,
still God can take it.
Mungu pia anaweza kuchukua.
The same, same God.
Huyo Mungu huyo huyo, sio Ibilisi,
It's not Shetani. It is God.
ni Mungu.
Because God allows the devil.
Sababu Mungu anamruhusu shetani.
Amen? God allows the devil
Mungu anamruhusu shetani
to come.
akuje.
Amen? God himself doesn't spoil, but he allows the spoiler to spoil.
Mungu mwenyewe si mharibifu, lakini anamruhusu yule ambaye ni mharibifu kuharibu.
So may God bless you so much as you do what God tells you to do.
Mungu akawabariki sana unapofanya yale ambayo Mungu anawaagiza kuyafanya.
As you wait upon the Lord to come out for you.
Unapomngojea Bwana aweze kuja kwa ajili yako.
As you cry, God Will hear you.
Wakati unapolia, Mungu atakusikia.
Praise God so much.
Bwana Yesu asifiwe.
And go back to the state
Rudi katika ile hali